Tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka mapenzi yanayaleta na utoto, watoto wa 2000 yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza.
Ah, usijali, ni safari ya ghafla, ila acha kuniongelea kiuni hapa. Kuna kitu serious nataka tuongee. Kuna kademu hapa nimesikia mnamuongelea, hem, nihadisie vizuri, huyu demu yukoje?
Huyu mtoto mweupe, yaani kwa sample ile kwa hapa kijijini mimi sijaona. Yaani yule mtoto atakuwa katokea town. Yaani kwa mapigo yake tu wenyewe unamuona kama akatokea Poland, ah, yule mtoto wa town. Alafu sasa kingine cha ajabu, jana si ndo kuna mwanetu hapa kijiweni Side ndo kampakia yule demu, au sio? Eh? Baada ya kumpakia hajakata muda anarudi mwanangu, au vipi? Kurudi ndo Side anatupangilia vipi kwamba yule demu kanani kajisikia kizunguzungu njiani kaanguka, kwamba sasa anakuja kutushtua tukamcheki. Eh? Tunaenda kumcheki mwanangu, hatujakuta mtu kichwa wangu. Ah, si tukajua jini yule mwanangu. Unajua mademu wazuri wazuri hawa sometimes ndio hivyo wanakuwa majini. Ah.
Okay.
Rau, naona umekaa hapa unamwaza ule shombe shombe wako ni? Naona nimekuja na kuita lakini naona uko mbali. Wewe unamwaza mtu ambaye hakuwazi kila siku pale kwa analeta mademu.
Wewe, kuna sehemu nimesema kuna mtu namwaza hapa?
Rau, unajua wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na ni mwanamke ambaye nakuelewa katika moyo wangu. Natamani kama ninavyokuelewa na wewe unielewe.
Kuna kazi huko nyumbani bado hujaimaliza.
Kwa hiyo mimi kueleza hisia zangu kwako, umeona sina kazi ya kufanya kweli? Rau, elewa mimi nakupenda sana. Rau, elewa kama Rau nakupenda sana na hakuna mwanamke ninayempenda katika hiki kijiji zaidi yako. Rau, nakupenda sana.
Bichwa watu wengine, yaani mtu mwenyewe umekaa na mawazo yako naenda kijijini.
Na wewe kwamba ile issue ya yule mkaka yule siku ile unakumbuka?
Ah, ehe. Niambie.
Kwa hiyo kesho ndo inatikisha mwanangu.
We.
Sasa unajua kwenye hayo mambo niko vizuri.
Kwa kweli ni pazuri sana. Amazing. Tanzania tuna haki ya kujivunia kwenye utalii wa ndani.
Sasa ngoja nikwambie rafiki yangu kitu ambacho ukifahamu. Leo nimekuleta sehemu nzuri kama hii. Hii ni mbuga ndugu yangu. Ndio mbuga pekee ambayo unapata mbuga then kunakuwa imezungukwa na fukwe ya bahari. Ona upepo ndugu yangu, unajisikiaje hapo?
Upepo ni mzuri, lakini acha sifa zako basi. Umeanza na sifa zako za Kizaramo, umeanza mjomba. Yaani watu wenye asili ya Kizaramo mimi siwawezi kwa sifa.
Sikiza nikwambie, zunguka duniani kote, sawa? Duniani kote kupata sehemu ambayo ina mbuga kama hii pamoja na fukwe. Wewe si wajifahamu kijana mjini bwana, si umezunguka wewe? Wewe umeshaona wapi mbuga ambayo inaambatana na fukwe? Wapi? Ni sehemu hii pekee ndugu yangu. Fukwe, mbuga, mbuga, fukwe.
Haya, umeshinda.
Hebu ngoja nikachukue maji kwanza.
Kiasi unywe maji, lakini tena ukushukulia mie kwa sababu umeongea sana. Hapo kwa ule umekukauka kwa kuongea. Ngoja nikakushukulie.
Wewe ukanichukulie maji.
Ndio, bali siwezi kwenda kukushukulia.
Basi nenda faster basi.
Haya, haina noma.
Vipi mama?
Hamna, nilikuwa nawahi hapo nyumbani kukutana na Sorat. Yupo?
Unajua Ada alikuja jana, lakini alikuja haraka haraka na kuondoka.
Mm.
Sasa alipokuja na kuondoka, mamako naye akatia wasiwasi kuhusiana na mwanaye, akamfuatilia huko, na rafiki yako unavyojua hawezi kuishi hapa au kukaa bila mama yake kuwepo, naye akaamua afatane na mama yake.
Ah.
Kwa hiyo wameondoka wote, mimi nimebaki peke yangu tu hapo nyumbani.
Ah. Haya, sawa baba.
Iko hivyo.
Sawa, shukrani.
Haya mamangu. Haya, asante.
Mama. Umbea huu.
Sari
Hata lina nusu maana barazi tu.
tu, yani tufanye hiyo kesho ile issue nilokuambia tuifanye kweli.
Yaani hapa mpaka kesho kila kitu kitakuwa kishakamilika.
Kunywa maji kwanza, koo litoe joto.
Nakusikiza, ongea.
Tuache masiara. Umeona ile pisi kule?
Ya, naona
Umemwona ule mtoto mwenye nywele nywele hivi?
wazungu wanaita long hair.
Yeah.
Ya, namuona.
Mwanangu, yule mtoto amesimama.
Of course.
Yaani yule mtoto mwanangu ana kaipsi fulani hivi, alafu ana kamacho fulani amazing sana.
Ah.
Yaani kiufupi mwanangu nimemuelewa, amenivuruga.
Sikiza nikwambie ndugu yangu, sawa? Mwenyezi Mungu amewaumba wanawake kwa ajili yetu sisi. Sawa? Kwa hiyo sio dhambi ndugu yangu kama kuweza kuvutiwa na warembo kama wale.
Kiukweli nimemuelewa, lakini
Nimechoka kumia, nimechoka mapenzi yanayaleta na utoto, watoto wa 2000.
achana nao. Watoto 2000 baba wataniumiza kichwa tu tena.
Rafiki yangu Ada, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Punguza stress. Relax bwana, tumekuja hapa leo kuenjoy na kila kitu. Na hivi vitu vimeunganika, tumetoka kuona mbuga.
Alafu tumeunganika na watoto wazuri kama hao. Punguza stress, relax. Umeelewa? Wewe tatizo nini? Okay fine. Wewe umekwama? Usiongee chochote, usiongee chochote. Mimi nitamaliza kila kitu. Niachie mimi ile kazi. Rose, labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Mambo yote ambayo wewe umepitia ndiyo yale yale ambayo bwana ndugu yangu ameweza kuyapitia. Kwa ni mmepitia vitu ambavyo vina mfanano.
Ni sawa, ila mimi kwa sasa hivi sielewi kabisa kuingia kwenye mahusiano.
Rozi, anachokiongea ndugu yangu yuko sahihi kabisa. Kiukweli nimekuelewa na nimetokea kukupenda sana.
Nadhani umesikia vitu ambavyo ndugu yangu amejaribu kukueleza.
Dada, yaani muda wote huu unabembelezana, si ndio?
Makubwa. Je, baadaye nitasikia ona mastresi, mara ona upweke.
Ngoja nyamaze.
Mimi nachokupendea kwamba umeongea ukweli mtupu hapa. Hujajaribu kupindisha pindisha. Sasa sikilizeni. Bwana ndugu yangu, hebu mchukue bibi. Unajua sikiza, hapo hapa tumekaa wengi hapa. Tuko na mwenzangu hapa ambaye hatutakiwi kuingilia maongezi yenu. Sisi tunakupa baraka zetu. Hebu tokeni pembeni mkaweze kuyazungumza. Au sio, unasemaje Rose?
Siwajibike nowe, nawe uwajibike